Ajabu yangu ni eneo moja tu, au kinachonishangaza ni kitu kimoja ambacho ni taarifa. Sikupata kuona taarifa ya kwamba mwamuzi amebadilishwa na kama mwamuzi atakuwa ni fulani fulani, lakini ya kwamba mwamuzi amebadilishwa, taarifa haijaweza kutoka, na kwa sababu zipi, ili tuweze tu tuna justification ya kwa nini mwamuzi hajachezesha ule mchezo ambao alikuwa anapaswa kuuchezesha.
Ya kwanza uliiona kwamba mwamuzi atakuwa fulani.
Justification zinaweza zikawa ameumwa moja, si ndio? Au limetokea la kutokea ambalo linamlazimisha yeye asiweze kuhusika kwenye mchezo. Lakini kunapokosekana taarifa za moja kwa moja na isivyo bahati kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo yalikuwa yanaendelea kuhusiana na huyo mwamuzi.
Ndio.
Umeona?
Ambayo ni yapi?
Ulichokisikia wewe ndio hicho kiseme.
Sio kukisikia tu, ni kukiona.
Ulichokisikia. Hapa tupo kwingineko.
Ulichokiona wewe ndio hicho hicho kiseme.
Ni kukiona, ni kukiona, sio kukisikia tu.
Jiachie, kuwa huru. Ndio.
Mwamuzi alionekana akiwa amevalia jezi ya timu mojawapo ya ligi kuu.
Tuwe wazi. Tuwe wazi.
Kwa nini unabumba bumba?
Kwa nini
Yaani kwa vyovyote vile, hata ikiwa ni timu ya yoyote, mwamuzi unakuwaje moja kwa moja unaonekana kwamba yani weledi wa kazi hauruhusu, na sio kwa waamuzi tu,
Nini?
Yani kwamba
hata sisi tuliokaa humu ndani weledi hauruhusu kwamba mtu aweze kufahamu kwamba mimi nashabikia timu fulani.
hebu ngoja kwanza.